Ni mojawapo ya maswali ambayo nimekutana nayo sana na wengi wakinipigia simu kuniuliza kwamba dokta, ni kweli nimekuona unazungumzia kwa muda mrefu sana kuhusiana na PCOS, yani Polycystic Ovarian Syndrome, lakini ni kweli napata hizi dalili, naona naongezeka uzito kwa kipindi kirefu sana, ila pia naona napata na chunusi na ngozi yangu imeharibika sana, nimeota nywele na ndevu pia ninazo, ila pia sauti yangu naona pia imebadilika, lakini kuna muda ambao hisia za tendo la ndoa zinapotea. Lakini kiukweli ni kwamba daktari, niambie ukweli, ninaweza nikajuaje kwamba nina hii changamoto au ninaweza nikafanya vipimo gani na nikajulikana kweli na changamoto ya PCOS? Ukweli ni kwamba PCOS huwa itagundulika pale ambapo utafanya vipimo hasa vile vya ultrasound ya kawaida, lakini pia kupitia vipimo vya hormones, ambapo hii itachukua sampuli ya damu na hii mara nyingi huwa utaweza kwenda kufanyiwa ile ratio kati ya follicle stimulated hormone na luteinizing hormone, ila pia kuweza kufanya kile kipimo hasa cha androgen level pamoja na kile kipimo cha insulin test level, na hii itaweza kuonyesha moja kwa moja kama kweli una changamoto ya PCOS au hauna. Lakini kupitia matibabu na mwongozo sahihi, ili uweze kubadilisha mfumo wa maisha, lakini pia uweze kushusha kile kiwango cha androgen au zile homoni za kiume, ndio hivyo moja kwa moja itaweza kusaidia moja kwa moja kuondokana na changamoto hii. Matibabu haya yapo na yanapatikana ndani ya siku 30 mpaka siku 90 kulingana na chanzo cha tatizo lako, huku kumbuka kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama yamewasaidia wanawake wengi sana, na wewe anaweza kwenda kusaidia kuondokana na changamoto hii.